Mtazamaji wa Umoja TV, karibu katika mahojiano maalum ambayo tumeyafanya kwa njia ya mtandao na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ileje mkoani Songwe, Joseph Modest Mkude, ambaye tunaangazia shughuli mbalimbali za maendeleo pamoja na miradi mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika wilaya yake hiyo ambayo anaisimamia, wilaya ya Ileje. Lakini kwanza tumeanza kuangazia namna ambavyo wilaya ya Ileje itashiriki katika ziara ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itakayofanyika hivi karibuni kule mkoani Songwe.
Tumejipanga vizuri juu ya ujio wa Mheshimiwa Rais hapo tarehe 4.
Ndio.
Tutampokea kiwanja cha Songwe. Atakaa mkoani kwetu mpaka tarehe 6. Ni kwa bahati nzuri au mbaya, kwa ratiba yake imekuwa ngumu, Mheshimiwa Rais hatafika wilayani Ileje. Ratiba yake itaishia wilaya ya Momba, ambapo atafanya shughuli chache pale.
Okay. Ndio.
Kwa sababu kwa muda wa siku 3 sitaweza kumtosha kuzunguka wilaya zote.
Okay.
Kwa hiyo sisi na tutajumuika na wenzetu wananchi wa mkoa huu wa Songwe kushiriki naye kwa namna moja ama nyingine kimkoa, lakini ndani ya wilaya hatofika, hana ratiba ya kufika hapa.
Okay. Yeah, okay.
Unless otherwise atakuwa labda na akiongeza ikimpendeza anaweza kufika, kwa sababu kwa kweli wananchi wa hapa hasa Ileje moja kubwa wanampenda sana Mheshimiwa Rais wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wangependa kupata fursa hiyo ya kuonana naye, ingekuwa vizuri zaidi lakini wanaimani kwamba iko siku atafika.
Sawa.
Na kuhusu mambo yote ya kazi za anazozitekeleza Mheshimiwa Rais, wananchi wa wilaya hii wanafahamu kwa kina na wanamkubali kwa kweli.
Okay. Sawa, Mheshimiwa, pengine tunaweza kufahamu ni miradi gani mikubwa ambayo inatekelezwa na serikali kwenye wilaya yako?
Ipo miradi mikubwa hasa kama miwili mitatu hivi. Tukiacha ile ambayo tulitekeleza mwaka jana, ambayo tulimaliza kituo cha afya cha Lubanda kwa ujenzi kwa fedha za serikali milioni 500, lakini pia tukamaliza kupanua kituo cha afya cha Ibaba kwa shilingi milioni 400. Hizi tulikamilisha jana na mwaka jana, na sasa vimeanza kufanya kazi hasa kituo cha afya Ibaba. Lakini kwa mwaka huu ambapo tulianza na ujenzi wa hospitali ya wilaya upanuzi, tulipata shilingi bilioni 1.5 ambayo kwa kweli wananchi wenyewe pasei ndio wamejenga hospitali hii kwa kutumia force account. Hii jambo limewapendeza sana wananchi kwa kuwa wameshiriki wao moja kwa moja. Lakini pia kuna ujenzi na upanuzi wa maji Itumba Isongole. Kuna tenki la lita 500,000 limeshajengwa, limekamilika, linaingiza maji na linasambaza maji na limepunguza kwa kiasi kikubwa adha ya maji ya Isongole na hata Izuba kwenda mpaka Ilulu. Ila tu miundombinu hii ya mabomba ndio bado inaendelea kurekebishwa. Kwa hiyo wananchi kwa kweli wanafurahi kwa miradi hiyo mikubwa, lakini hakuna kata ambayo haijaguswa na mradi wa aina yoyote ile. Kuna shule za msingi na shule za sekondari zinajengwa, wanamalizia madarasa kwa kiwango cha hali ya juu sana kupitia fedha hizi za EP4R, ambapo tulipata fedha nyingi karibu bilioni 2.5 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa shule za msingi na sekondari.
Hii inawapendeza sana wananchi, na hakuna kata ambayo haijaguswa na mradi wa fedha za serikali. Hili ni jambo ambalo wananchi wa wilaya ya Ileje wanajivunia.
Okay.
Lakini pia kero mbalimbali zimepungua. Kwa mfano umeme, ni vijiji 22 tu mpaka sasa havina umeme kati ya vijiji 71. Sasa hii ni hali nzuri. Tukiacha kwamba hatukosi changamoto kabisa, kwa sababu mtu yuko mbali anahitaji umeme na nini, na taasisi chache ambazo tayari zimeshawasilisha malalamiko ofisi yangu zenyewe zitapatiwa umeme. Na bahati nzuri watu wa Wizara ya Nishati wamekuja, wamepata takwimu halisi na kubaini mahitaji ya umeme ndani ya wilaya yetu. Haya yataenda kushughulikiwa na wametueleza kwamba ifikapo 2020 maeneo yote haya yatakuwa yamepatiwa umeme.
Sawa sawa. Pengine mheshimiwa, kwa kumalizia, ipi rai yako sasa kwa wananchi wa Ileje katika utekelezaji wa kila siku wa shughuli za maendeleo?
Ushiriki wao ni mkubwa. Ushiriki wao ni mkubwa na wanashirikiana vizuri, kila mmoja kwenye eneo lake. Hii dhana ya force account wananchi wameielewa sana wilaya ya Ileje, tofauti labda na maeneo mengine. Na hasa kinachowapa imani ile serikali kuamua kutuma fedha hizi moja kwa moja sehemu ya lengwa. Kwa mfano shule ya msingi, basi itapeleka hizi fedha kwenye shule za msingi.
Okay.
Kule kuna uongozi wa shule za msingi, lakini pia kuna ushirikiano na kuunga mkono jitihada za serikali kuu katika shughuli za maendeleo. Kama hivi kwa kweli hakuna namna. Serikali kuu imeleta fedha nyingi sana karibu kila ya wilaya yetu, lakini pia kila mradi unatekelezwa,
Okay.
hasa umeme, barabara na kadhalika. Kwa hiyo nitoe wito wa ushirikiano zaidi na imani kwa serikali yao.
Sasa.
Lakini pia chaguzi za serikali za mitaa zinazokuja zinazotarajiwa kufanyika, basi ni waahidi tu wananchi wajitokeze kwa wingi na wafanye uchaguzi kwa njia ya amani sana.
Huyo ni Joseph Modest Mkude, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Ileje mkoani Songwe, kama ambavyo tumezungumza naye kwenye mazungumzo yetu siku hii ya leo. Endelea kutizama na kufuatilia Umoja TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.